Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe jambo litakalokusaidia kwenye safari yako ya maisha. Maandiko anasemaje? Ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Kitakachokuweka huru dhidi ya mikono ya wachawi, dhidi ya mikono ya waganga, dhidi ya mikono ya watu wabaya, maisha mabaya, umaskini, changamoto, vikwazo, sio kuombewa. Utaweza kuombewa sana lakini usipate matokeo. Utaweza kufunga sana lakini usipate matokeo. Lakini ngoja nikupe siri na mafundisho sahihi ambayo yatakusaidia kwenye safari yako ya wokovu ili usiishi kama mtu wa kawaida hapa duniani. Kumbuka, unapomkiri Kristo, Kristo ndo ana kila kitu na yeye ndo mmiliki na ndo njia pekee ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo sasa leo nataka nikufundishe. Watu wanakusengenya sana, watu wanakusema vibaya. Wewe umekuwa ni mtu ambaye watu wanakukosea na maisha yako hayafai kwa sababu ya haya mambo saba. Unachotakiwa ni kutoogopa. Kusoma kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wa 15 mpaka 17, anakuambia hivi kwamba kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Unaona hicho kitu? Mstari wa 17 anakuambiaje Mungu? Yesu mwenyewe anasema, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Ndugu yangu, wewe hautopoteza hata unywele mmoja. Watu wote wanaokutesa leo, wanaokukataa leo, wanaokuumiza leo, as long as umemshika Yesu, ndugu yangu usiogope. Ukisoma hichi kitabu cha Luka 21 kuanzia mstari wa 15 mpaka 17, ndugu yangu utapata siri. Kwa nini watu wanakuchukia na wakati unatenda mazuri? Kwa nini watu wanakunena mabaya na wakati wewe ni mtu ambaye hujawahi kumnena mwenzako mabaya, hujawahi kumwombea mabaya, hujawahi kuishi maisha yasiyompendeza, lakini leo unasema vibaya. Leo nataka nikufundishe haya mambo, wenda ndio yapo kwenye maisha yako. Cha kwanza, inawezekana una nyota ya kung'ara sana. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, Yesu alitafuta kumuua Herode, akawatuma wale mamajusi ili wampe taarifa akamwangamize na kuja kuangamiza watu wote, kwa sababu nyota yake ilionekana inang'aa. Lakini kipindi kile amezaliwa Musa, kwa sababu nyota yake inang'ara, wanatafuta kuangamiza, wakaangamiza wote watoto wa Kiebrania. Kwa hiyo kumbe maisha yako wanatafuta watu kukuua, kukuangamiza, kukutesa, kukuumiza, ni kwa sababu nyota ya Yesu Kristo ya kung'ara iko ndani yako. Unapompokea Yesu unaanza kung'ara, unakuwa wa tofauti. Kwa hiyo watu wabaya, wachawi, washirikina ambao walikuwa wanatafuta kumuua Yesu, walikuwa wanatafuta kuangamiza Yesu, na wao wanaanza kukugeukia. Lakini akasemaje? Hata unywele mmoja hautokosa, kwa sababu Yesu Kristo mbali na kumpambanisha, hebu angalia kilichokuja kutokea. Yeye mpaka leo ni Alfa na Omega, mpaka leo ni mwanzo na mwisho, mpaka leo yeye ndo kila kitu, ndo msaada namba moja kwenye maisha yetu. Lakini mbili, ni mbaya. Inawezekana ni mbaya, Au una roho mbaya. Ni kweli, inawezekana wewe ni Mkristo, lakini chunguza moyo wako ndugu yangu, wewe ni mbaya. Inawezekana. Sikuhukumu hapa, ila nataka ujichunguze. Je, unatenda matendo mema? Unawapenda wanaokuudhi? Unawaombea mema watu? Ni mbea, ni msengenyaji, ni mtu mwenye chuki? Kuna warokole wengi hapa duniani, ni warokole jina, lakini matendo yao ndugu yangu, unaweza wengine ni watumishi, lakini matendo yao. Wengine ni watu ambao wanatumika kama ushers, ni matendo yao ndugu yangu hayafai. Wengine kabisa wanasema nimeokoka na mpenda Yesu, lakini matendo, ndugu yangu, Mungu anaangalia moyo na matendo yako, si ulokole ulionao. Leo usipobadilika, unaweza uwe umeokoka, lakini watu wakuchukie kwa sababu ya matendo yako. Jichunguze, jirekebishe, fata upendo wa Yesu Kristo. Lakini kitu cha tatu, inawezekana una malengo na ndoto kubwa sana. Ukiwa na malengo na ndoto kubwa hapa duniani, lazima utapata vita vikubwa sana, kwa sababu maandiko yameweka wazi kabisa Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu ndo gongo langu na kwa sababu ameandaa meza mbele ya watesi wako, amekupaka mafuta na kikombe kinafurika. Zaburi ya 23. Lakini pia Mungu anakuambiaje kwamba kila mtu humpa majaribu kulingana na kiwango chake cha utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Lakini pia akasemaje, siwezi nikakupa majaribu yanayozidi ile. Kwa hiyo ukiona unapata majaribu mengi, jua mbele ya Mungu una thamani sana. Yesu alipata majaribu makubwa hadi kufa. Hebu angalia thawabu yake. Chukulia wakina Yusufu, chukulia wakina Daniel, wakina Abednego. Kwa hiyo na wewe ili uweze kufanikiwa, ndugu yangu, lazima upitie kwenye moto. Chukulia maisha ya Daudi, ilikuwaje? Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2, anakuambia mjaribiwapo kwa imani furahini, kwa sababu kujaribiwa kwa imani kunaleta saburi, kunaleta thawabu, kunaleta mafanikio na utajiri kwenye maisha yako, kinaleta hali ya kupendwa na Mungu na kukubalika na Mungu kirahisi. Lakini nne, yawezekana umechaguliwa kumtumikia Mungu. Ndugu yangu, unapokuwa umechaguliwa kumtumikia Mungu, jua kuna vita itainuka juu yako. Ndio maana tumeangalia pale Luka 21:17 hadi 15 hadi 17, amekwambia kwamba watawachukia ndugu, jamaa, marafiki, watatafuta wengine hadi kufishwa, lakini anakwambiaje? Hata unywele wako mmoja hautopokea. Unapokuwa ni mtumishi, jua umetangaza vita na shetani. Unapookoka, jua umetangaza vita na shetani. Shetani alikuwa muda mwingine anawasaidia watu, yani alikuwa ni kama anaonekana kuwasaidia au hawasumbui watu. Kipindi kile cha zamani watu wanajifungua vizuri, watu hawajaokoka wanajifungua vizuri, ni kwa sababu anajua ukijifungua mtoto moja kwa moja wanamuunganisha na uchawi, wanamuunganisha na madhabahu ya kishetani, wanamuunganisha na ibada za kishetani. Kwa hiyo shetani ametengeza system kwenye ukoo, system kwenye taifa, system kwenye utawala, system kila mahali. Kwa hiyo unapojitoa wewe ukaanza kumtafuta Yesu, jua umetangaza vita na shetani. Ndio maana unashangaa ni mtumishi unashambuliwa, unashangaa unajitoa kwa ajili ya Mungu, lakini vita yako inazidi kuwa kubwa. Ni kwa sababu gani? Shetani anataka aangushe kila chochote kinachojiinua kwa ajili ya elimu ya Mungu. Ndio maana unashangaa shetani aliweza kukokota nyota za watakatifu mbinguni. Hiyo yote ni kwa nini? Kuwaunganisha na hukumu itakayompata mwishoni. Kwa hiyo unachotakiwa kama mtumishi, mbali pia na kukaangwa, lakini mkiri Kristo, uwe tayari muda mwingine kufa kwa ajili ya utukufu wa Yesu, kwa sababu anasema hata unywele wako moja hautapotea. Lakini ukijitoa pia kwa ajili ya Injili utapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Lakini tano, hukutumia hekima katika kuishi na watu. Maisha ya watu wengi, wengine wanateswa si kwa sababu wao wameumbika kutesa. Kuna kauli unazitoa ambazo hazifuati hekima. Kuna majirani unaishi nao si kwa hekima. Unapita njiani au unatangaza au unafundisha mafundisho si kwa hekima. Kwa ni rahisi kuvuta maadui kwanza kukupiga vita ili wakuangushe. Maisha hapa duniani yanahitaji hekima ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:5 anakuambia asiye na hekima miongoni mwenu naombe hekima, yeye atoaye kwa ukarimu atakupa, lakini usiombe kwa kukemea. Lakini pia unapoomba kuwa na imani, kwa sababu anasema asiye na imani ni kama makapi yapeperushwayo na upepo, na mtu huyo asitegemee kupata chochote kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe leo omba hekima. Hekima ukionayo huwa ni silaha. Ndio maana maandiko matakatifu kwenye Mithali inakwambia hekima Mungu alikuwa nayo hata kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Kwa hiyo ukiwa na hekima, akasema ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya marijani safi, ni zaidi ya kitu chochote chenye thamani hapa duniani. Hekima inakuvutia, inavuta watu muhimu kwenye maisha yako. Hekima inakutenga na wabaya wanaotaka kukuangusha. Hekima inakufundisha namna ya kuishi na maadui vizuri. Hekima itakuongoza namna ya kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Lakini sita, unaweka wazi mafanikio yako ndugu yangu. Yeyote anayetamba, anayetafuta sifa, kumbuka unapoweka wazi mafanikio yako, jua umemvuta adui ili aharibu. Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba, kuharibu. Unapoweka wazi mambo yako ya msingi, ndugu yangu, jua hapo umetangaza vita ya kimafanikio.
Vita ya kihatima. Adui hataki ufanikiwe, hataki ustawi, hataki uwe nyota. Hakuna mwanadamu yoyote anayetaka ufanikiwe umzidi. Kwa hiyo atapambana. Kuna watu walikuwa ni marafiki zako, lakini wewe baada ya kufanikiwa wameanza kupiga vita. Kuna watu walikuwa ni ndugu zako, lakini walipoona wewe umefanikiwa zaidi yao, ndugu yangu, wanakupiga vita. Kwa hiyo kila mwanadamu huwa anahitaji awe ni mtu, kila anayemzunguka awe ni mnyonge wake. Kwa hiyo unapoanza kufanikiwa alafu ukaweka wazi, unavuta maadui. Anza kuwa msiri wa mambo yako ya ndani. Saba, unapenda sifa mno. Unapenda upendwe, uko tayari kufanya kila kitu kwa watu ili wakupende. Ndugu yangu, unapojitoa kwa ajili ya wanadamu ili wakusifie, unatafuta kuangamizwa. Tafuta sifa kwa Mungu, mtukuze na kumwabudu yeye, lakini wanadamu ishi nao kwa akili. Maisha hapa duniani, usipokuwa makini, ndugu yangu, utaishi maisha si ya kwako, utapotezwa kabla ya wakati wako, na kila kitu chako kitaharibiwa, na utashangaa useme, oh, mbona mimi namwabudu Mungu lakini maisha yangu yanazidi kuharibika. Ndugu yangu, tafuta hekima ili uweze kujikinga na watu wabaya wanaolenga kuharibu maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Yesu anawapenda na anataka waokoe kwa jina la Yesu. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.